Jeshi la Iran limetoa onyo kali kwa Marekani na Israeli na wamesema kuwa Iran itaweka silaha mpya za siri ambayo maadui wanaogopa sana na itawafanya wapate mshtuko wa moyo, na silaha hiyo iko karibu sana nao. Tutawakabili maadui wetu hivi karibuni na silaha ambayo wanaogopa sana na iko karibu sana nao pia. Natumaini watapata mshtuko wa moyo. Kauli hii ilitolewa baada ya Marekani kukataa pendekezo la Iran kuhusu Strait of Hormuz na mvutano unaendelea wa kuwazuia meli na kambi za kijeshi. Sasa nini maana yake? Hili ni onyo la kisaikolojia na propaganda ili kuonyesha nguvu, ila hakuna maelezo maalum ya silaha hiyo kwamba inaweza kuwa kombora mpya, droni au silaha za baharini. Na inahusiana na mvutano mkubwa wa sasa wa Ghuba ya Uajemi na Strait of Hormuz. Hii inaendelea na kauli za awali za Mojtaba Khamenei na viongozi wengine wa Iran kuhusu kuwaondoa Marekani katika eneo hilo. Kwa kifupi ni kwamba mshtuko wa moyo ni halisi. Jambo hili limevuma sana mitandaoni na vyombo vya habari leo vimekuwa sehemu kubwa ya kuripoti, maana hii ni vita ya maneno na onyo la kijeshi wakati wa mvutano mkali. Nini maana ya Houthi Torpedo, silaha ambayo wanasema wataitumia? Hii ni silaha ya kasi ya ajabu inayoeleza kufikia kasi zaidi ya 200 knot, karibu kilomita 370 per hour au zaidi chini ya maji, na inatumia teknolojia kubwa sana. Inajenga bubbles za hewa mbele yake ili kupunguza upinzani wa maji, hivyo inakwenda kama roketi chini ya bahari. Silaha hii ilitengenezwa kwa mara ya kwanza miaka 2000 na inachukuliwa kuwa na nakala ya Urusi ya VA 111 SHKVAL. Faida kuu ni kwamba kasi yake siyo ya kawaida. Torpedo za kawaida zina kasi ya knoti 30 hadi 50 tu. Houthi inaweza kufika shabaha haraka sana hivi kwamba meli za kivita kama aircraft zina muda mdogo sana wa kujikinga, na inaweza kubeba kichwa cha mlipuko mkubwa na kuharibu meli kubwa. Inafaa sana katika maeneo kama Strait of Hormuz ambapo maji na nyembamba za meli za Marekani zipo karibu. Kamanda wa jeshi la baharini la Iran amesema kwamba silaha hiyo iko karibuni sana na maadui na Iran itaitumia hivi karibuni na watatumia kuwapa mshtuko wa moyo kwa maadui zake. Hii inahusiana na mvutano mkubwa wa sasa wa Strait of Hormuz na meli za Marekani ambazo zimekuwa zikipita hapo. Ukweli ni kwamba Houthi si silaha mpya kabisa. Iran imekuwa na toleo lake kwa miaka mingi, lakini inaweza kuwa toleo lililoboreshwa zaidi kwa matumizi mapya. Ina mapungufu yake kama kelele nyingi, masafa mafupi na inaweza kuwa ngumu kuiongoza kwa usahihi. Hii ni sehemu ya vita ya propaganda ili kudhoofisha Marekani na Israeli wakati wa mazungumzo yamekwama. Sasa kwa kifupi ni kwamba Houthi ndio inahusishwa kabisa kwamba ni silaha kubwa na ya siri inayoweza kuwafanya maadui wasiwe na raha wanapofika baharini. Bado hakuna uthibitisho rasmi kwamba Iran itatumia silaha hii, na wanaendelea kutumia kauli kali ili kuonyesha nguvu yao dhidi ya maadui zao katika vita hii.